Huo wa picha tutakuletea taarifa hiyo baadaye. Muungano wa vyama vya wafanyakazi COTU umetoa wito kwa Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda kujumuisha rasmi vyama vya wafanyakazi katika kamati ya kitaifa ya utekelezaji wa mpango wa eneo huru la biashara la Afrika, yani AfCFTA. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli anasema hatua hiyo itawezesha kulinda haki za wafanyakazi na pia kuhakikisha mishahara ya haki na mazingira bora ya wafanyakazi. Wanasema kuwa maslahi ya wafanyakazi yanapaswa kuwa msingi katika mfumo wa utekelezaji wa AfCFTA.
Specifically, we call on the government of Kenya to, 1, engage trade unions in trade negotiation. As COTU Kenya, we believe that workers should be represented in all discussions shaping Kenya's trade and investment policies, including AfCFTA and AGOA and bilateral agreement like the Strategic Trade and Investment Partnership with the United States. And number two, include a labor chapter in AfCFTA protocols. As COTU Kenya, we believe that Kenya should push for the incorporation of core ILO labor standards in all AfCFTA protocols to protect workers from exploitation.